Familia ya Boniface Kariuki mwenye umri wa miaka 22 ambaye alipigwa risasi kwenye maandamano ya Jumanne wiki jana sasa inashikilia tumaini kuwa mwana wao atapona na kuweza kuona siku nyingine. Kwa sasa Boniface amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi hospitalini Kenyatta. Hii ni licha ya madaktari kuwaonya kuwa maisha yake huenda yasirudi kama yalivyokuwa endapo atapona. Na NTV, familia yake imesema kuwa siku za hivi karibuni zimekuwa safari ya maumivu, msongo wa mawazo na hali ngumu ya kifedha. Familia hiyo imesema kuwa madaktari wamefanya vipimo viwili vya picha leo na matokeo yanatarajiwa kutolewa kesho. Zaidi ya hayo ni kwamba Boniface alipitia upasuaji wa pili siku ya Ijumaa ambapo upasuaji huo ulilenga kuondoa mabaki ya risasi yaliyokuwa bado mwilini. Boniface alipigwa risasi tarehe 17 mwezi huu na afisa wa polisi nje ya jengo la Imenti katika jiji kuu la Nairobi wakati wa maandamano iliyosababishwa na kifo cha Albert Ojwang akiwa kizuizini.